Sio mbaya, walimwengu ndio wabaya, ubinafsi umeongezeka. Yelele mama, ulimwengu sio mbaya, walimwengu ndio wabaya, ubinafsi umeongezeka. Yelele mama.
Mtaa wa pili alikuwepo mtu mmoja aliyebarikiwa watoto zaidi ya wawili. Kwa pamoja watoto wale walimuuliza maswali. Miongoni mwa maswali yaliyoulizwa ni lini tutakula wali na ni lini tutapumzika kula ugali na figili. Hakika mtu yule alichoka kimwili na kiakili, na kwa muda ule hakuwa na la kufanya. Lakini baada ya masaa machache kupita,
Mtu yule nilimkuta chini ya mti akiwa ameketi, huku kichwa chake amekiinamisha juu ya magoti. Kwa mbali nilimsikia akilalama, nimechoka hii hali, bora nijitie kitanzi. Sina umuhimu wa kuishi, bora nijitie kitanzi.
Nikamwambia, chonde chonde, usiazimie hivyo, rudi nyumbani kwa watoto, hakuna jambo lisilo na suluhisho. Piga moyo konde, futa jasho, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho.
Ulimwengu sio mbaya, walimwengu ndio wabaya, ubinafsi umeongezeka. Yelele mama, ulimwengu sio mbaya, walimwengu ndio wabaya, ubinafsi umeongezeka. Yelele mama.
Asubuhi alishika ukwanza kufika kanisani, alimwomba Mungu kwa imani, huku machozi yakimtoka machoni. Ila baada ya ibada akiwa nyumbani,
Simu yake ilisikika ikiita mfukoni. Alipotazama ilikuwa ni namba ngeni. Alipokea na kuuliza, mwenzangu nani? Ila katikati ya mazungumzo alirukaruka kwa furaha, huku akitazama juu mawinguni na kusema,
asante Mungu kwa kunikumbuka katika kipindi hiki kigumu. Wanawe kwa shauku walimuuliza, kivipi Mungu amekukumbuka, tuambie.
Kwa furaha aliwaambia, mshukuruni sana Mungu, nimerudishwa kazini wanangu, sasa mtakula na kusasa wali, mkishushia na sharubati kwa mbali, mtasahau kula ugali na figiri, kesho hakika kazini mafamili.